Mharibu adui wa siri kabla hajakuharibu, kabla hajakumaliza. Katika hii universe, mtazamaji wangu, wakati mwingine unakuwa na maadui ambao hauwafahamu. Tena wakati mwingine uko nao karibu, unakula nao, unacheka nao, kumbe huyo huyo adui ndio anakuchonganisha na wateja wako, anakuchonganisha, anapeleka maneno yangu kwa bosi wako. Huyo huyo adui pengine ni ndugu yako, ni mwanafamilia, ni mfanyakazi wako. Ni watu ambao, kwa sababu adui hatoki mbali. Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwake, watu waliokuzunguka. Karibu sana mtazamaji wangu, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza ndoto utakayoota, ujue huyo utakayemuota ni adui wa siri. Adui wa siri. Wakati mwingine universe au Mungu huwa anajua kwamba mtu fulani atakuja kukuharibu siku moja, mtu fulani atakuja kuharibu mtoto wako, mtu fulani atakuja kukuharibia kazi, mtu fulani atakuja kuharibu biashara yako na maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha katika ndoto kwamba huyu ni rafiki yako ndio, lakini ni adui yako asili. Unaweza ukamuota mtu wakati mwingine anakuangalia tu, au ukamuota mtu labda anamwangalia mtoto wako hata kwa jicho baya. Yaani wakati mwingine haongei chochote au anakushawishi kitu fulani. Kwa mfano mimi kuna mjomba wangu mmoja, huyu yeye huwa ni mtu mwenye hasira muda wote. Mwisho yani alinitukana, alikuwa akizoea kumtukana mamangu na mimi kwa zaidi ya miaka 20. Mwisho siku moja uvumilivu ukanishinda, nikaamua kumjibu vibaya sana. Nikamwambia na madhaifu yake. Sasa nikamwambia unajua hata wewe tumekuvumilia, una hiki, una hiki, una hiki. Kile kitendo kikamuuma sana, nikawa namuota kwenye ndoto. Ananiita kwenye jengo fulani. Ananiambia njoo, njoo basi uingie, sitakufanya chochote. Sasa unapoota ndoto kama hii, huyu mtu anapanga kukuua, kukumaliza. Sasa unatakiwa mharibu yeye afe kabla yako, uachilie mapigo kwake kabla yako. Utafanyaje mtazamaji wangu ili ubaya wa huyu adui wa siri usikukute, usikusumbue? Utafanya remedy ifuatayo mtazamaji wangu. Utatakiwa na Mungu anapokuonyesha kitu kabla hakijakufikia, chukua tahadhari. Chukua tahadhari, ujue Mungu anakupenda, anaiamsha nafsi yako kwamba huenda ikadhurika kabla ya muda wake. Huenda mtoto wako, kazi yako, biashara ikadhurika kabla ya muda wake. Sasa utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Utatakiwa uchukue chumvi ya mawe. Ukishamuota mtu kwenye ndoto, adui wa siri, chukua chumvi ya mawe kiasi cha kijiko kimoja, tumia kile kijiko kidogo cha chai. Unaweza ukachukua na mkojo wako kidogo. Mkojo kazi yake huwa ni kulipiza kisasi. Chukua na coin, shilingi, pesa ya shilingi, silver, unaona? Halafu chukua na kitunguu saumu kama punje moja au mbili, kitwange, changanya mle mle. Chukua na karafuu kiasi, pinch kwa vidole vitatu, weka. Chukua na binzari ya manjano, turmeric, pinch na wenyewe, changanya mle kwenye yale maji ya kuoga. Yaache kama nusu saa hivi. Na maji ninayozungumzia, weka maji kama kiasi cha lita 1. Usiweke maji mengi sana, lita 1 ya maji. Uweke huo mchanganyiko wa hivyo vitu nilivyokuambia, mkojo kidogo, chumvi ya mawe kidogo, pesa ya shilingi coin, turmeric, kitunguu saumu kidogo na karafuu kidogo. Changanya hivyo vitu vitano, weka kwenye maji lita 1. Maji ukipata ya mvua ni mazuri sana, au ya kisima, lakini maji namba 1 ni ya mvua. Jifunze sana kutunza maji ya mvua, kiasi cha lita 1 tu. Halafu baada ya kuwa umeota ile ndoto, amka asubuhi, oga kama kawaida. Ukishamaliza kuoga, chukua huo mchanganyiko ambao umechanganya hivyo vitu vitano, jimwagie mwili mzima. Sema, naamrisha ubaya wowote aliokusudia huyu kunifanyia, umrudie yeye, na usinikaribie wala usinifikie. Chumvi ya mawe ni ulinzi wa kiroho na kimwili. Chumvi ya mawe inalinda mwili wako, nafsi yako na roho yako. Hakuna mtu atakayeweza kukudhuru ukitumia chumvi ya mawe. Weka huo mchanganyiko ndio kwambia, na kuhakikishia ubaya wote aliokusudia kufanyia utampata yeye au mtoto wake au mtu yeyote ambaye roho yake itaumia. Kwa hiyo unapomuota hasa hasa watu na usihisi kwa kawaida kibinadamu, yule ninazungumzia utakayemuota kwenye ndoto. Na ili uwe unaota ndoto za mara kwa mara, Jifunze sana kuwa unaogea chumvi ya mawe. Weka hata kijiko kimoja kwenye maji yako ya kuoga asubuhi au jioni. Jioni inapendeza zaidi. Koroga, unaikoroga, unayeyusha, oga. Utakuwa unaota matukio yajayo ya mbele na utakuwa na uwezo wa kuyazuia. Unaona? Kwa hiyo tumia huo mchanganyiko kuzuia adui wa siri aliyepanga kuharibu maisha yako. Remedi yetu ya leo inaishia hapo, lakini nikumbushe kwamba mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na ninatibu magonjwa sugu yote mtazamaji. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Kwa changamoto yote ya madonda ya tumbo, madonda sugu, sizungumzie madonda ya kawaida, madonda sugu, ulcers, constipation, kutokupata choo, kiungulia, acid sio wanaita ni acid reflux, mambo ya kiungulia hayo, tumbo kujaa gesi, na kutibu kwa wiki 2 utapona, utakula kila kitu. Kwa changamoto yote ya uvimbe wa kizazi kwa upande wa wanawake na wanaume, fibroids kwa wanawake, kuna wengine wao wanakuta ameenda hospitali, Mungu akamsaidia akafanyiwa operation, lakini baada ya muda zinarudi. Kwa hiyo inachukua miaka miwili mitatu zinarudi. Tumia dawa yangu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja, hautakuja kuona fibroid imerudi tena. Kansa ya kizazi, matatizo yote ya kizazi, ugumba, UTI sugu, magonjwa sugu ya zinaa, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, mayoma, matatizo yote ya kizazi, na kutibu kwa wiki 4 unapona. Na kwa upande wa wanaume kuna hernia, mshipa ngiri, kuna tezi dume, kuna upungufu wa mbegu au mbegu dhaifu. Dozi ni hiyo hiyo ya mwezi mmoja, unapona. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na presha, presha iko juu sana, pengine imeleta madhara, umeambiwa moyo umepanuka, figo zimeanza kudhoofika, mwili wakati mwingine unaishiwa nguvu, na moyo ukipanuka unakuwa unasikia mwili wote unawaka moto, kichwa kinauma katikati ya utosi, kiuno na miguu, changamoto kubwa kubwa kama hizo, matatizo yote ya moyo na kutibu kwa mwezi mmoja. Lakini kama moyo umeshaleta madhara, pengine umeshapigwa stroke au moyo umepanuka, inaenda dozi mpaka miezi 2 unakuwa umepona. Kwa hiyo ni vizuri uwahi mapema. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Kwa hiyo ambao unatumia, una shida ya magonjwa ya kisukari, sukari iko juu sana, haishuki, tumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Baada ya siku 3 anza kupima, utaona itaanza kushuka pole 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 pole. Baada ya wiki 4 itakuwa normal 4.5 4, haizidi 6, lakini maximum huwa ni 4.5, inakaa normal. Madhara ya kisukari ni makubwa sana mtazamaji wangu. Sukari inaua figo, sukari inaua macho. Nimeshuhudia kwa macho yangu watu wakikatwa viungo, miguu, vidole kwa sababu ya sukari. Sukari ni ugonjwa hatari kabisa. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya figo. Kwa hiyo ambao wanasumbuliwa na figo, bandama na ini. Kwa upande wa ini, tafadhali nakusihi usije tumbo likiwa limevimba, hapo sitaweza kusaidia. Ini umepima ukakuta pengine unasikia maumivu upande wa kulia chini ya mbavu hapo, hiyo pima ini. Kama unasikia upande wa kushoto pima bandama. Kama unasikia chini ya mbavu huku mwishoni kabisa karibu na kiuno, pima figo. Figo, ini na bandama, na kutibu kwa mwezi mmoja, wiki 4 unapona kabisa. Usije figo zimefeli kabisa, usije yani ni vizuri ukawahi mapema. Na tunao dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yenye allergy, macho yanayowasha sana, macho yenye vinyama vinavyoota, vinyama, kuna vinyama siku hizi vinaota hapa kwa sababu ya mionzi au kufanya kazi kwenye mwanga mkali, vinaota hapa au vingine vinaanzia huku mwisho wa jicho kuja hapa katikati kwenye iris nyeusi, kwenye mboni. Hiyo ndozi ya mwezi mmoja. Kama hayaoni vizuri mwezi mmoja, kama unavaa miwani inaweza kaenda miezi 2. Pia chukua tahadhari kwa upande wa mionzi. Simu zinaharibu sana macho, kompyuta, vitu vya mionzi mionzi zinaharibu sana macho. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari kama una changamoto ya macho. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kusafisha damu. Kwa hiyo ambaye damu yako ina sumu nyingi, yenyewe ndozi ya wiki moja tu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa vinauma sana. Tunao dawa za magonjwa mengi sana mtazamaji wangu, mengine utanitumia message WhatsApp. Tumia zaidi mtandao wa WhatsApp kwa namba ambazo waga nawekea hapo kwenye video, na watu wa TikTok njoo comment, YouTube nashindwa kujigawa kujibu huku na huku, lakini kama uko serious na una matatizo, namba ziko hapo utapiga, kwa sababu comment unakuta wakati mwingine zinaingia message 500, huwezi kujibu zote. Mtanisamea ambao wao wasiwajibu, lakini kama una shida serious tumia WhatsApp, usinitumie audio.
Audio wakati mwingine nashindwa kuzijibu kwa sababu unakuta unasikiza audio, simu zinaingia nyingi, lakini ukinitumia message siwezi kukaa zaidi ya lisali moja mawili bila kukujibu. Au ni vizuri zaidi ukapiga simu, na simu huwa napokea mimi mwenyewe. Ukiona wakati mwingine unipati, andika message WhatsApp, nitaiona. Na pia tunao dawa kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali, utapendwa na kila mtu, dawa ya ulinzi. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kujilinda, dawa imetengenezwa kwa upupu, mwasho. Wakati mwingine unaogopa wezi, majambazi, wengine mama na kagrosari kako, mtu anakuja anafanya fujo makusudi tu. Ipo dawa ya upupu, namwagia mara moja, itamuwasha sana na ataondoka, ili kusudi wewe uweze kujilinda. Na tunao dawa nyingi sana mtazamaji wangu, zingine utaniuliza kwa WhatsApp. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na mengine utaniuliza WhatsApp. Ninatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania, East Africa, Ulaya, Asia tunatuma dawa ndani ya siku 7. Mabara ya nje ya Afrika tunatuma kwa ndege DHL. Inafanya vizuri sana kwa upande wa usafirishaji wa mizigo. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. Usisahau kulike, share na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.